Maisha huyo, karibu.
Asante.
Huyo mpangaji mpya,
Shoga yangu, mbona uko hapa? Kuna nini tena?
Nimetoka humo ndani kwa Mshua kunichachua kidogo, kunitoa stress. Hata hivyo ametoka, ila namsubiri hapa, kuna jambo nataka nimwambie. Alafu mbona umekuja tu ghafla bila utaratibu? Shida nini?
Ah, sasa nifuate utaratibu gani wakati mimi hapa napajua? Nimekuja kwa Mshua zagamuani tupunguzane vichupa.
Sawa.
Alafu shoga yangu umeniambia una stress. Sasa una stress gani?
We acha. Uko nyumbani leo mama mwenyewe amegusia masuala ya baba. Amesema kwamba atanipeleka kwa baba yangu. Kiukweli nimefurahi sana kusikia kama mimi nitapelekwa kwa baba yangu. Maana historia inaposemekana huko nyuma, mimi niliachwa na babangu kipindi nipo mdogo na umri wa miaka 5. Kwa hiyo mama alipogusia hilo swala kunipeleka kwa baba, nimefurahi sana. Kwa namsubiri Mshua akija hapa nimshirikishe hili jambo, au wewe unaonaje?
Sasa uko kwa babako unapajua?
Hapana, sipajui.
Sasa ukisema mshirikishe Mshua, atakuuliza kama alivyokuuliza mimi, ndio unajibu la kumpa Mshua? Ushauri wangu ungeenda kwanza nyumbani, ukamuulize mama yako, baba yako ni wapi?
Basi sawa.
Sawa shoga yangu, basi tangulia nyumbani, mimi namsubiri Mshua.
We acha kabisa, mume wangu ameshachoka. Twende.
Ah, twende.
huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi.
Amina, mamako amekuja nyumbani kwangu na anavyoonyesha kwamba ana uhakika 100% kwamba mimi nakuuza wewe. Inaonekana kabisa kuna watu wamempatia hizi taarifa na akanionyesha mpaka picha yako. Nilichofanya mimi nimemkana tu, nikamwambia wala sikujui na ndo kwanza mara yangu ya kwanza kukuona kwenye simu. Kwa hiyo basi, endapo atakufuata na wewe atakuuliza, naomba ukane kwamba mimi nawe hatujuani wala hatujawahi kufanya biashara yoyote. Na sio mimi tu, hakikisha usije ukaongea chochote kwamba wewe una mahusiano na nani? Na Mshua. Endapo utafanya hivyo, aisee akinifuata ninakukana futi 200. Utamtafuta ni nani ambao unafanya naye biashara ili umpeleke kwa mama yako. Sijui unanielewa vizuri?
Aya, mimi sitasema, nitakaa kimya.
Basi vizuri. Alafu nimesikia kwamba unamtafuta babako, umemwambia mamako akupeleke kwa babako.
Ndio.
Sasa Amina, hata kama unamhitaji babako, ndio utumie force kwa mamako wakati ule ni mzazi. Hivi kwa nini umeshindwa kutumia hekima na busara kuongea na mzazi wako? Mbona ni jambo la kawaida tu. Yule ni mzazi, kwa hiyo unatakiwa umuendee kwa utaratibu. Umuombe kama mama yako. Mimi sidhani kama anakushikia mpaka ashindwe kupeleka kwa babako. Ongea naye kwa utaratibu. Endapo utaendelea kujifanya wewe kichwa ngumu, ukaongea naye kwa force na kumkemea, yani kumkaripia kama mtoto wako, my dear, utafanya kila kitu kiharibike. Kwa sababu mamako akasema kabisa kwamba wewe umebadilika kutokana na mienendo yako.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Aisha,
Huyo mpangaji.
biashara yako ya kuwauza madada muda sio mrefu inaenda kukuletea shida, kwa sababu miongoni mwa madada ambao unawauza tayari familia zao zishaanza kupata taarifa. Naliona jambo baya sana mbele yenu, na ndio maana nimekuja kukutahadharisha juu ya hili kwamba huwe makini, kwa sababu nisingetamani kukupoteza.
Kwa hiyo ndo wamekutuma ili uje kuwa msemaji mkuu kwao, si ndio?
Hapana, wala hakuna mtu yoyote aliyenituma isipokuwa tu mimi. Baada ya kugundua hili jambo, nikaona ni jambo ambalo linaweza likaleta mushkeli baadaye, kwa sababu miongoni mwa wadada ninao enjoy nao wanaonipa starehe wengi nilikuwa nawatoa kwako. Kwa hiyo nisingetamani jambo lolote baya likukute, na ndio maana nimekuja kukupa tahadhari.
Bwana, tuachane na hayo, labda kama una sera nyingine. Mimi wala sijawahi kuhofia kwenye hiki ninachokifanya. Na hata wazazi ambao unasema sio wamegundua mienendo ya watoto wao, umejua kama mimi nawauza, waje tu nitawapokea kwa mikono miwili. Wala sihofii, ili nije nao niwape vidonge vyao jinsi wanavyoshindwa kuwalea watoto wao huko nyumbani kwao. Kwa mimi wala sio shida zangu hizo. Sihofii wala hata mshipa wa mgongo haunishtuki.
Siku zote huwa napenda jinsi ambavyo huwa unajiamini, na ni mdada fulani ambaye huko kipekee unajiamini kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Na hata wakati mwingine huwa nawaza hii confidence huwa naitoa wapi. Lakini tukiachana na hilo, mimi pia nimekuja nahitaji huduma kwa sababu hii wiki nitakuwa na muda wa mapumziko. Kwa hiyo nahitaji uniandalie mtoto mmoja mzuri mkali ambaye nikikaa naye atanifanya ni enjoy na kuifurahia wiki yangu moja ya mapumziko.
Watu wengine bwana. Wewe unanilaumu biashara unayoifanya. Wewe huyo huyo tena unahitaji huduma. Kwa kumbe umeona ninachokifanya kama ni cha muhimu. Hayo ndio maneno ambayo ulitakiwa kuongea, hayo mengine yote ulikuwa unajisumbua tu. Alafu kingine, si unajua mimi nilisitisha biashara na wewe kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Wewe pesa huna, alafu mimi biashara yangu inataka pesa. Tena sio pesa tu, mradi pesa, nataka pesa ambayo hata nikitia kwenye pochi najisikia uzito kwenye bega. Sasa wewe una hela na ndio maana nilikuacha.
Aisha, kwa sasa nataka niwe mshindani wa huyo mtu mmoja ambaye unamzungumza kwamba wewe ndo unafanya naye biashara. Tambua kwangu mimi pesa sio jambo la kuuliza. Hapa pesa ipo na wala hahitaji mazungumzo marefu. Isipokuwa tu kwa kipindi kile nilikuwa nanunua bidhaa kulingana na thamani yake. Usingeweza kuniuzia bidhaa kwa bei ghali aliyakuwa thamani yake ni ndogo. Lakini kwa sasa hivi nitafutie mtoto mmoja mkali, mzuri ambaye unajua kabisa nikimpelekea huyo jamaa hadi yeye mwenyewe mwili utamsisimka, alafu uone malipo yangu. Nataka niwe miongoni mwa washindani ambaye nitashindana na huyo mtu ambaye wewe anakupa jeuri.
Hayo ndio maneno sasa.
Kwanza haukuwa na haja kunichukia mimi, lakini pia vile nashukuru kwa sababu umekubali kukaa na mimi kunisikiliza shida yangu ni nini. Mimi sikuwa na nia ya kuweza kuapproach wewe, wala kwenye akili yangu sikuwahi kufikiria kwa mahusiano na mtu kama wewe. Nilifanya vile kwa sababu ya majukumu yangu ya kazi tu. Naomba kushirikisha kwenye mchongo huu. Kama uko tayari, tushirikiane kumaliza tatizo hili na kupata pesa. Je, uko tayari?
Sawa, niko tayari. Ehe, huo mchongo upoje?
Na mchongo wenyewe uko hivi. Kuna mtu mmoja mimi kanipatia kazi, anaitwa Selina. Hiyo kazi mimi nataka kwamba tuikamilishe kwa pamoja. Mimi nitakuchukua wewe na kupeleka sehemu. Tutakuwa tumetulia watu wawili, mimi na wewe. Baada ya hapo, yule alinipatia ambao namzungumzia Selina atapita akiwa na Mshua. Mshua ataniona mimi niko na wewe. Akishaona Mshua atachukia. Akishachukia Mshua atakuacha wewe na kubaki na nani? Na Selina yule. Pale dili itakuwa tumelikamilisha.
Ehe, huo mchongo una shilingi ngapi?
Pesa iliyopo ni 300,000.
Basi sawa. Kwenye 300,000 mimi utanigaia 100,000.
Swala hilo wala usiwe na shaka nalo. Mimi nitakupatia endapo kazi uitimiza.
Hivi we dada, una akili kweli humo kichwani kwako zimetimia? Yaani kabisa umemtuma Mudi aje anitongoze mimi. Na mimi sasa kwa taarifa yako nimemkubalia. Ila ulichokosea ni kitu hiki kimoja. Kumwambia Mudi anichukue mimi anipeleke sehemu ya wazi tukaonyeshe mapenzi yetu kama mimi na yeye tunatoka ili mshua anione. Yaani hapo ndo umekosea kabisa.
Umemaliza?
Sijamaliza bali nimeweka kituo.
Oh. Hapo hapo kwenye kituo, ngoja nikuunganishie. Ulichokisikia na ulichokiongea hapa kuhusiana na Mudi ni kweli kabisa. Na usifikirie kwamba mimi ni mtu ambaye sina akili kama ulivyosema. Mimi kumtuma Mudi nilikuwa najua tu kuwa wewe na Mudi akili yenu ni hiyo, ni moja. Usifikiri mtaani kote nimekosa mtu wa kumwagiza mpaka nimwagize Mudi, kwa sababu najua nyote akili zenu ni moja.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie, mimi tayari nimeshamkubalia Mudi. Tafuta njia nyingine, ila hiyo njia unataka kuitumia imeshafeli.
Wow. Uko vizuri. Na hilo na mimi ndio nilikuwa nalitaka ili uweze kumkubalia Mudi. Kwa kuwa ushamkubalia wala hata sijali. Na kingine labda nikwambie, kati yangu mimi na wewe itajulikana nani mkubwa na nani wa kwanza kuliona jua kabla ya mwenzie. Na kingine itajulikana mimi kama ndo wa kwanza kwa Mshua au kama wewe ndo wa kwanza kwa Mshua. Lakini kama ulinikuta utaniacha, kama nilikukuta nitakuacha. Tunataka bato na mimi. Sasa nataka nikwambie hivi, ili game kama nimelianzisha mimi na kulimaliza nitalimaliza mimi. Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu, na kwenye mapenzi nahisi bado wewe ni mdogo.
Hujafikia umri wangu mimi. Siku ukifikia umri wangu ndo nitaacha kubato na wewe. Kuwa makini.
Hilo bibi, una tala kunitisha. Kwanza mshwezi kutembea na mwanamke kama wewe. Shefu ovyo. Umewachamba wangapi ndio utakuja unibabaishe mimi? Bibi, mimi unibabaishi, mtizame.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Nakuja.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nikuja kuchukua pesa yangu. Kwa sababu yule mke mwenzio alishamtongoza na kishanikubalia. Kilichobaki ni kitu kimoja tu. Mimi kumchukua mke mwenzio huyo na kupeleka sehemu ya wazi ambayo utakuja na mshua wako wewe na kutuona pale kuharibu kila kitu. Kwa hiyo zama mfukoni, nipatie pesa yangu hiyo, nikamalize kazi yako, kibarua kio kimeisha.
Dalali Mudi, mimi nikwambie tu, hapa nilipo pesa sina. Na kuhusu huo mpango tuliokuwa tumeupanga, naona tayari umeshafeli. Hapa ninachofikiria ni kuanza kuplani plani B. Na plani B yenyewe kuna mawili, nikushirikishe ama nisikushirikishe, nimtafute mtu mwingine ambaye ataweza kufanya kazi yangu kwa uharaka na kuitimiza kwa muda mwafaka.
Mimi ni mtu ambaye napenda kucheka muda wote, lakini waga ni mtu mbaya sana nikasirika. Nikuombe kitu kimoja tu kama hutojali. Naomba usipende kuonyesha rangi yangu ya pili. Sio, umenielewa? Kazi yako nilikabidhi nikafanya. Na pale kuliko mwisho. Sasa nitashangaa kuniambia kwamba huna pesa iliyokuwa kazi yako tayari imeshatimia. Nisikilize. Pesa yako utanipatia au hutonipatia?
Hivi uambiwe mara ngapi uelewe? Hapa ninapoongea natumia lugha ya Kiswahili. Situmii Kiingereza, situmii Kifaransa, wala situmii Kikabila. Naongea Kiswahili, lugha ya taifa inayoeleweka. Nakwambia hivi, pesa sina. Na kuhusu sijui kuhusu kujua rangi yako ya pili, rangi mwachie kinyonga baba, lakini sio mwanadamu kama wewe. Pesa sina.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya.
Elina, kwanza nianze kwa kusema asante sana kwa wewe kukubali kuonana na mimi na kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Nashukuru sana. Lakini jambo lingine ni kuombe radhi sana kutokana na kile kilichotokea kwenye pagala pale. Unajua kibinadamu inawezekana mtu asifurahie, na kwako niliona kabisa haukufurahia kile kitu. Kwa hiyo nikaona hapana, kwa nini nikae hivi hivi pasina kukuomba radhi? Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Lakini ukiachia mbali samahani yangu ni kwamba lile jambo mimi sikulifanya kwa nia mbaya. Lazima niweke wazi hapa ili na wewe ujue. Sikuwa na lengo baya, kwa sababu mimi nilihitaji tu kukupima wewe kama mwanamke wangu. Nikupime nielewe wewe ni mwanamke wa namna gani, vitu gani unapenda, vitu gani hupendi. Hii ni nafasi nzuri sana ya mimi kukujua wewe zaidi, lakini ni nafasi nyingine ya wewe kunijua mimi. Kwa hiyo maana yangu haikuwa mbaya, maana yangu ilikuwa ni kukupima wewe ili nione, je, mwanamke wangu ni mwanamke wa namna gani? Ndio maana nika opt tukutane pale, nifanye kama nakushawishi tuweze kushiriki tendo la ndoa pale. Sikuwa na maana mbaya, nisamehe sana.
Shaka, mimi nikuondoe tu wasiwasi. Kama nikukusamee, mimi nishakusamee muda mrefu. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui.
Kama nimewahi kufanya mapenzi kwenye mapagala, basi ilikuwa ni kipindi hicho sijajielewa, sijajitambua, na nilikuwa sijajua thamani yangu ni ipi mimi kama mwanamke. Lakini kusema ukweli, kile kitendo kiliniumiza sana. Yaani ni kitendo ambacho kilinifanya pia mimi nijidharau, kwa sababu niliona kama vile umenifanyia dharau fulani mimi kunipeleka maeneo kama yale, na unadai kuwa mimi na tufanye mapenzi. Lakini anyways, yote kwa yote nimesamehe. Wenzetu wanasema forgive and forget. Kwa hiyo mimi nasamehe na kusahau. Kwa hiyo niseme kwamba tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Lakini na kuganga hayo yajayo haimaanishi kwamba mimi nitakuamini moja kwa moja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nina muda wa kuendelea kukuchunguza. Pia wewe una muda wa kuendelea kunichunguza mimi. Kwa nini nikuchunguze? Ni kwa sababu nataka nimpate mwanaume aliye sahihi kwenye maisha yangu, na mwanaume aliye bora, na si bora mwanaume. Kwa sababu nikikurupuka kufanya maamuzi yatakuja kunifanya baadaye nijutie nilichokiamua na nilichokifanya. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa hilo, yaani tuendelee kuchunguzana ili kila mmoja aweze kumjua mwenzie kiundani.
Umeongea vizuri sana, nimekuelewa na nimefurahi sana. Lakini jambo lingine kuhusu kauli yako ya kwamba huwezi kuniamini mimi kwa 100% ni kweli. Inatakiwa ujipe nafasi kubwa sana ya kuweza kunidadisi mimi na kunichunguza. Ukiachia hilo, kikweli kabisa na mimi siwezi kukuaminisha kwa 100%. Nadhani sihitaji sana kutumia nguvu kuonyesha mimi ni mwanaume wa namna gani.
Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.